Hello, hello, once again Murshid Katakweba, mshauri wako wa afya kutoka Okoa Mwili Natural Clinic tuliyopo Dar es Salaam, Makumbusho, kituo cha daradara, jengo la Makumbusho Complex, ghorofa ya kwanza, chumba namba 25. Tukiendelea na maudhui zetu leo, tumeangalia kwamba unaweza ukapangiliaje chakula na kwa muda gani ili kiweze kuleta maana kwenye mwili wako na kujenga afya yako vizuri. Lakini katika kujenga hiyo afya yako vizuri, tuna bidhaa ambazo zinaweza zikakusaidia pia kuweza kuimarisha afya yako vizuri wakati unapopangilia muda wako wa chakula. Jambo la kwanza, unapoamka asubuhi, fanya water therapy. Water therapy utakunywa glasi 2 hadi 3 au hata 4. Ile saa 12 umeamka, fanya water therapy. Baada ya muda itapendeza zaidi water therapy ukifanya na C24/7. Water therapy unafanya na C24/7 kidonge chako kimoja. Hii ni C24/7 nayoifanya kila siku. Sasa unatoa kidonge kimoja na tembe moja iko hivi. Baada ya hapo unakunywa na maji. Hii unapokunywa na maji inakukinga dhidi ya magonjwa 100. Mimi nainywa sasa hivi, mtanisamehe. Baada ya nusu saa ya water therapy au kunywa hiki kidonge cha C24/7, baada ya nusu saa unaweza ukafanya alkaline therapy. Alkaline therapy inafanyika kwa sugar free, Living alkaline sugar free, au inafanyika kwa original latte au kahawa nyingine mbalimbali tulizokuwa nazo. Alkaline therapy unafanya, unachukua sachet moja, pakiti moja ya humu ndani, unaweka kwenye maji ya moto, unakunywa asubuhi. Unapokunywa au unapofanya alkaline therapy, unaweza ukatumia na kitafunwa, yani ina maana unafanya kama chai yako. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukawa na kitafunwa pembeni, ukawa na mhogo, ukawa na mkate wa brown au kitafunwa cha aina yoyote, ili mradi kiwe kizuri kwa ajili ya afya yako. Lakini baada ya alkaline therapy una uwezo wa kufanya omega 3 therapy. Omega 3 therapy hii unameza kidonge cha omega 3 Supreme. Hii hapa, sije ukasema hujaiona. Omega 3 Supreme. Omega 3 Supreme unaitumia ni kidonge kimoja kwa siku, asubuhi wakati wa chai au wakati wa chai asubuhi au breakfast au baada ya chai. Unameza kidonge kimoja kwa ajili ya kuweza kuchoma mafuta mabaya na kuondoa mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu na kuimarisha mfumo wa ubongo na mzunguko wa damu. Lakini muda wa mchana unaweza ukafanya therapy ya burn ice, burn method ice. Hii ni juisi ya kuondoa nyama uzembe kwa wale wenye wanaotaka kutoa kitambi, kwa wale wanaohitaji kupunguza uzito, kwa wale wasiohitaji tumbo kubwa, kwa wale wasiohitaji nyama uzembe. Kwa hiyo hii unachanganya, ni unga unaochanganya na maji ya baridi. Baada ya hapo unakoroga, unakunywa kama juisi, na ni nzuri wakati unapokuwa unafanya mazoezi asubuhi au mazoezi jioni. Lakini pia baada ya hapo therapy zipo mbalimbali kwa wale wenzetu wazee kuanzia miaka 40 na kuendelea. Usiku unaweza ukachukua Resto Life moja, hii na kukinga na magonjwa yote ya uzee na kuimarisha muonekano wako na ngozi yako. Lakini kwa wanaume unaruhusiwa hata miaka 35 na kuendelea. Lakini mbali na hapo unaweza pia ukaendelea zaidi kwa kuchoma mafuta haraka. Tuna Banslim. Choma mafuta haraka, tumia Banslim therapy au tunaita burn therapy. Unatumia asubuhi kidonge kimoja na jioni, alafu ukisapotiwa na mazoezi dakika 10 hadi 15. Lakini pia unapofanya therapy, fanya therapy kwa pamoja. Ina maana imarisha mwili mzima, tukimaanisha ubongo, macho, meno, moyo, figo, ini, mmeng'enyo wa chakula na vitu vyote, kuweka mwili wako kila siku uwe vizuri. Kuhakikisha unaimarisha meno yako, mimi kila siku natumia Natural Sentios Toothpaste. Hii hapa imetengenezwa na Complete Phyto Energizer ndani yake. Kwa hiyo jitahidi sana unalinda mwili wako. Mwili wako ni wa heshima sana, ni wa thamani sana. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kulinda kwa Heshima kubwa sana na karibu sana. Ni mshauri wako wa afya kutoka Okoa Mwili Naturaceuticals hapa Dar es Salaam.